Utafiti uliofanywa na shirika la Performance Monitoring for Action hapa Nairobi unaonyesha kuwa miongoni mwa wanawake ambao kwa sasa wanapanga uzazi, takriban wanne kati ya watano hawana nia ya kutumia mbinu za upangaji uzazi.
Nilikuwa namaliza ya miezi 6 nashika mimba ingine, lakini kuanzia kwa huyo kurudi nyuma nilikuwa nazaa kila mwaka, kila mwaka ni mtoto, kila mwaka ni mtoto, kila mwaka ni mtoto.
Hii ikiashiria asilimia 80 ya wanawake kati ya miaka 15 hadi 49 hapa Nairobi wapo katika umri wa uzazi lakini hawana nia ya kupanga uzazi.
Looking at those who continued not to use, we followed them another year and we see about 20% actually started using. And among those who had adopted, some continued using the same method they adopted in 2020, some switched to a different method, and some discontinued using again.
Hali hii imepelekea kuongezeka kwa idadi ya mimba zisizotarajiwa na hasa wanawake ambao tayari wana watoto lakini hawapati mafunzo kuhusu upangaji uzazi wakati wanapotembelea kliniki.
The message here is, are our women able to achieve their fertility intention? That's the question. Because if you say, I don't want any more children, but come 1 year later, you already have a child or you are pregnant. So that shows that in some cases, we are not able to achieve our fertility intentions.
Uchaguzi wa mbinu za kupanga uzazi pia umechangia kwa wanawake wengi kuapa kutotumia upangaji uzazi kutokana na madhara ambayo yanatokana na kukosa kwa maarifa sahihi kutoka kwa wanaotoa huduma hizo.
Kisikia huku nilienda nikadungwa na nikashika mimba. Sasa tunaogopa, unashindwa kwani ni dawa ili expire ama ni nini?
Hata hivyo, kutokumbatia kwa mbinu za upangaji uzazi kwa ujumla katika kaunti ya Nairobi kumepelekea kuongezeka sio tu kwa idadi ya mimba zisizotarajiwa bali pia maambukizi ya virusi vya ukimwi na utoaji mimba usio salama miongoni mwa wanawake.
Nataka tu nizae watoto hata 600 ni watoto yangu. Wakitoka ndani waenda simu saba, 15 wakuwe wazuri watanisaidia.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti kuhakikisha vituo vya afya vinatoa huduma hizi na kuwa wahudumu wanaweza kuwashauri wanawake kuhusu kuchagua mbinu zilizopo.
We do see only 34% of those had a healthcare worker talk to them about family planning. So we had about 2 in every 3 people who went to a facility in the last 12 months not being cancelled on family planning. And that is why we say, yes, we had an opportunity, people coming to the facility, but we missed that opportunity to cancel them on family planning.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.